Haulishe halafu hii gari kalale juu. Hii gari, hebu wahesabu abiria wako ambao wapo hapa ni wangapi? Maisha abiria nimekuhesabia kwenye kibao hapa, baada ya kutuona sie ukaona nini? Kwenye kibao nimekuhesabia una watu 8. Kibao gani? Maslahi yao tu. Mnachokijali nyie ni maslahi yenu tu. Nimesema nikusubiri hapa kusudi nyie mujali maisha yenu. Mimi nimeshuhudia hii gari kwa jicho langu, ina kwenye kibao ina watu 8. Ndani humu kajaza mpaka chini hapa. Kabisa gari hii kibaoni ina watu 8. Tabia gani hii? Kila siku tuhesabu ajali. Uniambie, bajaji hii inaruhusiwa kupakia abiria wangapi? Toka hesabu 100.
100. 2, 3,
Ehe, twende. Ehe. Twende.
4, 5,
Ehe. Ehe. 6. Ehe.
7,
Ehe. 7. Ehe, twende. 8. Ehe. Toa sauti.
9, 10, 11.
Ehe. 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 12. 12. We dereva wewe. We dereva wewe. Nakwambia we dereva wewe. Mabajaji mbili hizi nipandishie juu ya mwezi mtapata bajaji zenu. Mujifunze kidogo. Ya hivi kama mzee wenu. Kitendo mlichokifanya ni kizuri hiki? Eh? Semeni wenyewe hiki kitendo ni kizuri? Bajaji hii inatakiwa kupakiwa abiria watatu, mumeingia nyie 12. Skuli mnasomeshwa nini nyie? Eh? Mnasomeshwa nini skuli? Mnayapenda maisha yenu nyie? Eh? Kama mnayapenda maisha yenu mungejitia kwenye bajaji. Bajaji haina hata balance. Ingeanguka ile, mungesema nini? Eh? Mungeeleza nini nyie? Mnalipa shilingi ngapi kwenye bajaji? Kila mtu 500. Kwa nini mnakubali kufanyiwa hivi? Huu ni udhalilishaji huu. Ya pili nikaona tena mkifanya kitendo hiki leo, iwe mwanzo iwe mwisho. Mmesikia hivyo? Manake naongea hivi kama mama. Skuli hamfundishi usalama barabarani nyie? Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini mkafanya hivi? Mimi kuenda hivi, hawa watoto wana malengo hawa. Tukiwapakia hivi kama njugu hivi ni shida. Mnaangalia maslahi yenu tu, hamwangalii uhai wao watoto hawa.